Karibu sana. Ningependa kujibu swali la mwenzangu mmoja ambaye ameuliza hapo kwamba mwana gani wa Mungu ambaye anakula. So ningependa kujibu kwa kwanza kabisa, kwanza na Qur'ani hiyo hiyo 471 ambayo inampa sifa tatu huyu Yesu. Inasema hakika Masihi Isa ambaye ni Yesu mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, na neno lake tu alilompelekea Mariam. So huyu Yesu ni neno la Mungu. Lakini namba tatu ni roho iliyotoka kwake, iliyotoka kwa Mungu. So ni roho ya nani? Ya Mungu. Okay? So hizo ni sifa tatu. Na tukienda kwenye Yohana 1:1 tunaenda kujifunza kitu. So sehemu ya neno nitaweka Yesu kwa sababu Qur'ani imeshaniambia kwamba huyu Yesu alikuwa neno aliyetoka kwa Mungu, okay? So inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ambao ni sawa na kusema Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako Yesu, naye Yesu alikuwako kwa Mungu, naye neno, naye Yesu alikuwa Mungu. So huyu Yesu alikuwa Mungu na alikuwako kwa Mungu. Alikuwa wapi? Mbinguni maana yake. Sisi tumeelewana mpaka hapo. So maana ya kuwa alikuwa sasa hivi ni nani? Sisi tumeelewana mpaka hapo. Sasa utajua neno alikuwa Mungu limetumika kwa sababu gani? Huyu Yesu alikuwa Mungu kwa sababu huyu Yesu ambaye anasemwa kwenye Qur'ani, huyo Isa ni yule mwenye mwili. Sasa nitakuonyesha kitu hapo. Kusoma Yohana 1:14 inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Sawa sawa na kusoma, kwa sababu Qur'ani inasema Yesu ni neno, ni sawa na kusema naye Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu. Kama alifanyika mwili, maana yake hakuwa mwili. Sawa, hakuwa mwili, alikuwa nini? Alikuwa roho, na Qur'ani imeshasema, si ndio? So kama ni roho, ukisoma Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho. Ndio maana ukirudi kule juu inasema naye alikuwa nani? Naye Yesu alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Sasa kilichofanya huyu Yesu akaitwa mwana wa Mungu ni nini? Ni huo mwili. Na ambacho kilifanya aweze kula sasa ni nini? Ni huo mwili. Kwa sababu wewe unavyokula unakula kwa sababu una mwili. Lakini before ya huo mwilisho kupitia Mariamu, huyu Yesu alikuwa hali kwa sababu alikuwa ni roho. Do you understand? Sasa Yohana 1:12 inasema nini? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani wote wale ambao walimpokea Roho Mtakatifu sasa, tunaelewana mpaka hapo, walifanyika kuwa nani? Kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo wote waliopokea ile roho ya Mungu, kwa sababu tumeshakubaliana kule kwenye Qur'ani pia, usije ukabisha tu. Si ni kitabu chako unachokitumia. So kumbe pale ambapo roho ya Mungu inapokutana na mwili, ndio unatengeneza mtoto wa nani? Wa Mungu. Sasa huyu Yesu ni tofauti. Mfano sisi wa Kristo tunaitwa watoto wa Mungu, wale ambao tumempokea Roho Mtakatifu huyu Yesu kwenye maisha yetu. Tunaitwa kwa sababu gani? Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu ndani yetu kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi miili yetu iliunganishwa na Roho wa Mungu. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Ila huyu Yesu ni very special kwa sababu yeye alikuwa roho, then ukaja mwili juu yake. Sisi tumeelewana mpaka hapo. So Yesu ni roho ambaye ni Mungu. Ndio maana kuna kitu tunaita Trinity, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambao huyu ni Mungu mmoja. Kwa hiyo Yesu ndio Baba. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Huyu Yesu ndio Roho wa Mungu. Sisi tunaelewana mpaka hapo. So yani ni Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. So usishangae kusema mwana wa Mungu gani anakula. Anakula kwa sababu ya umwilisho kupitia Mariamu, na Biblia imeweka wazi. Na wewe umeshasema kwamba Isa ni roho. Sasa kama kwenye Qur'ani yako inasema Isa ni roho, unaweza ukatuambia kwa roho ilikuwa inakula vipi? Na wewe unakuwa umejifunga bila kujua unachokizungumza. Kwa hiyo ni point ya msingi ambayo nataka uielewe, na lazima ukubali kwamba Qur'ani inasema uongo, na huyo Allah aliyepo kwenye Qur'ani sio Mungu aliyefanya mbingu na nchi. So ninakukaribisha sasa ukubali kwamba huko uliko sio sahihi, na sitaki uangamie. Mafundisho haya hayapo eti ili nijisifu. Hapana. Kristo anakuita, huyu Yesu anakuita. Anataka uje kwake kwa sababu kwake ndiko kwenye uzima. Na the only way ya kwenda mbinguni, kwenda peponi, ni kupitia huyu Yesu. Na sio hiyo pepo ambayo ni ya wazinzi, hiyo pepo ambayo mnaambiwa mtapewa wanawake 72. Sio pepo hiyo. Hii pepo ambayo Yesu ameahidi ni nzuri, yenye furaha ya milele na amani, ambayo haifikiriki kwa akili za kibinadamu. Ninakukaribisha. Ninakukaribisha.
Kwa Yesu. Soma Warumi 10:9 itakusaidia. Uwe na siku njema.